Hii ni Ayo TV na millardayo.com, na hii ni taarifa kutokea Bagamoyo ambapo inaelezwa kwamba unyanyasaji wa kijinsia, mila potofu na unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi bado ni kikwazo katika mapambano dhidi ya ugonjwa huo katika jamii mbalimbali ikiwemo Tanzania. Hayo yamebainishwa na wadau mbalimbali wakiwemo maafisa wa serikali wakati wakipatiwa mafunzo na Tume ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania, yani TACAIDS, kwa kushirikiana na shirika la kimataifa la UN Women.
Ni afisa maendeleo ya jamii katika mkoa wa Njombe.
Nani?
Kama tulivyokuwa tunajadiliana katika mafunzo haya ya leo kuhusu namna gani vikwazo vinavyokabili jamii katika kupata huduma mbalimbali au katika kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Katika mtiririko wa matukio mengi ambayo tunafanya kama kutoa elimu au kutafuta vyanzo sababishi vya kuenea kwa maambukizi ya ukimwi, huwa tunapata michango mbalimbali kutoka kwenye jamii ambayo inakuwa ni vikwazo kwa jamii husika kuweza kupata zile huduma za HIV ukimwi. Kwa mfano, kuna kikwazo kikubwa ambacho kinalalamikiwa sana katika ngazi ya jamii ni mila na desturi. Katika mila na desturi tunaweza tukaongelea vitu vipana zaidi. Kuna masuala ya imani potofu au ile mitazamo potofu ambayo iko katika jamii husika kulingana na ile huduma inayotolewa. Lakini kuna zile mila ambazo zinafanywa na jamii husika, mathalan mila za kurithi wajane. Zile zinakuwa kikwazo kwa sababu mwanamke ambaye mumewe amefariki katika ile jamii ambayo ina mila za kurithi wajane, huwa analazimishwa wakati mwingine akae kimya, afiche siri ya kwamba yeye ameathirika au marehemu mumewe amefariki kwa maambukizi ya virusi, amefariki kwa ukimwi. Anaamua kukaa kimya ili aweze kuchukuliwa na ile familia na kulinda mali za mume wake ili mpaka watoto wake wanapokuwa. Kwa hiyo mila kama hizi zinakuwa vikwazo sana, kwa sababu inatakiwa yule mwanamke ile hali yake awe wazi kuelezea yule anayemrithi kwamba mimi mume wangu ingawa ni kaka yako au mdogo wako, lakini amefariki na ukimwi na mimi niko katika kutumia dawa za ukimwi. Ile ingesaidia sana kwa jamii husika kupunguza kutumia mila zile katika kurithi mali za marehemu na watoto wa marehemu. Lakini kuna swala vile vile la kuna baadhi ya watu wanafanya vitu ambavyo labda sheria za nchi zinaanza kukataza. Kwa mfano masuala ya ukeketaji, hilo ni ukatili. Kwa hiyo ili aweze kukaa katika ile mila ya kukeketa, wakati mwingine anaficha usiri wa hali halisi kama yeye amepata maambukizi au anahofia hata kwenda hospitali kupata huduma za kuzuia maambukizi kutoka mama kwa mtoto. Anatamani sana apate huduma zile za asili za kuzaa.
Kiwaya, natokea mkoa wa Njombe, kijiji Mtila. Mimi mada niliyoisikia hapa leo hii, kinachochangia angalau hii tohara, kusema kweli sisi kuanzia umri wetu mpaka mimi nimezaliwa mwaka 51, habari ya tohara ilikuwa hamna, ilikuwa hamna kabisa. Kwanza tunaona ajabu kitu kama hicho, lakini sasa hivi nilivyojifunza kuanzia leo hii, na mimi nimejifunza na vijana wetu wanaokaa Dar es Salaam, maana wanasomesha watoto wao kwenye shule za hela kubwa ambazo za bweni. Kwa hiyo mimi naomba kwa zoezi kama hii na semina kama hii, mimi nimefurahi na imenijenga sana. Hata mimi nyumbani kule nikifika kwa wajukuu zangu, watoto wangu, kuna mtoto wangu mdogo ana miaka 12, naye walishasema bado muda wake haujafika, nitaenda kumfyeka, naenda kumtahiri.
Tuko watu mchanganyiko. Kuna watu wa madhehebu ya dini, kuna waliotoka kwenye konga, hapa tuna wasichana, vijana, tuna asasi ambazo zinashughulika katika maeneo yenu. Kwa hiyo tumekuja tuweze kupanga mipango ya pamoja kuona ni jinsi gani mnaweza kuendesha programu zenye programu kuepuka maambukizo mapya ya VVU pamoja na kuondoa vikwazo vinavyosababisha watu wasiweze kupata huduma za VVU na kuwezesha kuwa, yani nyie kama mabalozi wa masuala ya haki za binadamu katika maeneo yenu. Kwa hiyo tunao wawezeshaji Watawapitisha katika programu ilivyopangwa. Tutaondoka mahali hapa wote tukiwa wataalamu. Haijalishi wewe una degree au huna degree, kwa sababu tunahitaji kuwatumia wanajamii kwa yeye kama alivyo, haijalishi cheo, kwa sababu ukimwi hauangalii cheo cha mtu, hauangalii elimu ya mtu.